Bwana mtazamaji, na kinachoendelea hapo ni mazoezi ya awali kabisa, mazoezi ya mwisho haya kuelekea mchezo wa kesho. Hawa ni USM Alger ambao wamekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya michuano ya kimataifa ikiwa ni michuano ya CAF Confederation Cup kwenye mchezo wa fainali ambao wanakaribishwa na wenyeji wao Young Africa Sports Club. Hii ni historia kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza inawekwa hapa Tanzania baada ya miaka mingi kupita. Yanga wameleta fainali ya mashindano au michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hao wachezaji wanapashapasha misuli kidogo kujiweka sawa kabisa kuelekea mchezo wa kesho. Na hii ni historia nyingine kwa vizazi ambavyo vimezaliwa hivi karibuni, lakini pia kwa watu ambao pengine wanasema ni zaidi ya miaka 30 sasa amba tangu fainali kama hii kuchezwa hapa jijini Dar es Salaam, hapa nchini Tanzania. Na hao wanapashapasha misuli namna wanavyotazama na kuzoea mazingira kabisa ya uwanja ambao utatumika katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Ni mechi itakayochezwa kesho Jumapili ya tarehe 28 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili. Hapa hapa mbonge litapigwa. Wachezaji au kikosi cha Yanga ambacho kimefanikisha kuifikisha timu hii katika michuano hii wameweka rekodi yao pekee na tayari majina yao nao yameandikwa katika historia kwamba wale ndio ambao walivunja mwiko au waleta baraka katika taifa la Tanzania kwa kuhakikisha kwamba wameleta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo linachezwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni Tanzania, Dar es Salaam. Tumezoea katika nchi nyingine michuano yao fainali hizi zinakuwa zikichezwa huko, lakini na utaratibu wa mwaka huu ni kwamba fainali hizi zitapigwa nyumbani na ugenini, kwa maana ya kwamba Yanga watacheza hapa nyumbani, lakini wana kibarua kingine kwenda kuwakabili wenyeji wao hawa ambao huko watakuwa wenyeji, lakini kwa hapa ni wageni. Na kwani nchini Algeria ndipo ambapo mambo yote haya yatakwenda kufanikisha au kuamua nani atakuwa bingwa. Yanga wana nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya hii kutokana na namna ambavyo wanaweza wakautumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Faida ya kucheza fainali hizi mara mbili, yani nyumbani na ugenini, inaweza ikawabeba au kuwasaidia kwa namna nyingine na kuweza kuwapa katika ubora wao pekee, na ndicho ambacho tunategemea kwamba ili inaweza likatokea lolote na likawa na manufaa na faida kwa nchi ya Tanzania, lakini pia kwa klabu ya Yanga na kutengeneza historia nzuri kabisa katika soka la Tanzania, lakini soka la Afrika, bila kusita kwamba kwa sasa Yanga wapo vizuri na wamewakilisha vizuri nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, mazoezi hapa na pale haya ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa ili misuli pashwe pashwe sawa kidogo, ili kesho wanapoingia uwanjani wasiendelee kufanya kama mazoezi. Kesho ni mechi ya kuvuja damu na jasho ili waweze kurudisha kombe hili kwa Algeria kule, kama watafanikiwa kushinda kesho, kisha wakashinda na mechi ya marudiano. Endapo Yanga watatumia vizuri uwanja nyumbani na kule ugenini wakafanya maajabu makubwa kwa namna yoyote ile, wanaweza wakabeba kombe hili, lakini dakika 90 au dakika 180 ndizo zitakazoamua nani bingwa wa michuano hii ya mwaka 2022 2023 ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bila kusita, bila wasiwasi, Yanga wameupiga mwingi, na katika siku za hivi karibuni Yanga wamekuwa hawana nyumbani na ugenini wenyewe wanasema, kwa maana ya kwamba kuna mechi nyingi, mechi kadhaa walizocheza ugenini wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika michuano hii tangu wameanza na bado wanaendeleza. Na juzi juzi tu hapa wametoka kuwatoa Marumo huko huko nchini kwao, wakianzia hapa nyumbani kuwatimulia vumbi la maana na kuwatoa katika michuano hiyo na wao kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali. Walianza kama utani na wamefika kama utani, lakini mbonge linapigwa, mbonge linachezwa. Hawa ni USM Alger, wapo hapa Waarabu hawa ambao wenzao ndio walikuwa wanalitetea kombe hili RS Berkane, na namna ambavyo Waarabu walifanikiwa kuliteka kombe hili kwa kuchukua misimu kadhaa, na sasa je, hawa wataendeleza kulishikilia au vipi? Lakini kikubwa ni kwamba dakika 180 ndizo zitakazoamua. Wachezaji wa Yanga wanaweza wakawapokonya Waarabu kombe hili, lakini pia wakaweka historia nyingine kuwa klabu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho barani Afrika hapa nchini Tanzania tangu kuanzishwa kwake, kama ambavyo Yanga ndio klabu ya kwanza tangu kuanzishwa kwake hapa nchini Tanzania, klabu ya kwanza kuanzishwa ambapo ilikuwa ni mwaka 1936. Pengine inaweza ikawa ya kwanza tena kuleta kombe hili la CAF hapa nchini Tanzania, ikaendelea kujiweka ubora na kuonekana ya kwamba ukongwe wake una manufaa na tija kutokana na namna ambavyo kikosi hicho kimesajili Na kinavyofanya vizuri na matokeo yanakuwa chanya kwa namna.